Lako kuifikia dunia, tunakupeleka hadi anga la ndoto kwa usalama, kwa ufanisi.
Nachojivunia ni kusimamia mradi huu, sababu kiwanja kilikuwa kimekuwa chakavu sana, na serikali ilipotoa maamuzi ya kukijenga, mimi ndio niliteuliwa na mamlaka kuja kusimamia ujenzi kuanzia mwaka 2023 mpaka sasa hivi tuko katika dakika za mwisho kabisa kukabidhi mradi. Uwanja huu ni mpya, kila kitu kimejengwa upya katika hali ya kisasa, kuanzia runway, apron na jengo lenyewe ambayo inatumia mifumo ya kisasa kwa ajili ya kuwahudumia abiria. TAA imehakikisha usalama wa abiria, kwanza kujenga Air Traffic Control Tower ambayo inafanya ndege iongozwe toka inapotua na inaporuka hadi inapoelekea. Lakini kuna kituo cha zimamoto na uokoaji ambao ni mahususi kwa ajili ya viwanja vya ndege kuhakikisha kwamba abiria na ndege yao wanakuwa salama. Lakini pia kuna idara ya usalama wa kiwanja ambayo inafanya kazi ya kuscreen abiria. Kuna mashine za kisasa za x-ray ambazo zimejengwa kwa ajili ya kuwakagua abiria na mizigo yao, kuhakikisha usalama wao. Lakini pia tumejenga wigo wa kuzunguka uwanja, kutenganisha shughuli za uwanja na wananchi. Hapo uwanjani, kwa kusema ukweli, sasa hivi hatuna mradi mpya unaotarajia kuja, sababu kila kitu ni kipya. Uwanja umejengwa upya kuanzia majengo na maegesho na njia zote za kuruka ndege. Kwa hiyo hatutarajii mradi mwingine mpya hivi karibuni. Uwanja huu wa Sumbawanga umejengwa na mifumo ya kisasa ya kufanya check-in za abiria, lakini pia kuna CCTV cameras kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa watu pamoja na mizigo yao. Uwanja wa ndege sasa hivi ikianza kufanya kazi, kuna kazi ambazo kwa kawaida zinaenda kwa wanajamii kama za ulinzi wa ziada, usafi wa mazingira, usafi wa majengo, lakini pia watu binafsi kuja kuwekeza kiwanjani, kuweka maduka yao, na tayari tuna maeneo tuliyotenga mahususi kwa ajili ya kuweka maduka. Kwa hizo zote ni fursa za ajira. Watanzania kwa ujumla sasa hivi ni wape wito kwamba kiwanja chetu kiko kwenye hatua za mwisho kabisa ili kifunguliwe kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo tunawakaribisha watu mbalimbali, watu waliokuwa wanapata usumbufu wa kufuata usafiri Mbeya, kufuata usafiri Katavi, sasa kiwanja kinaenda kuwa wazi kwa ajili yao, na wakaribisha wote ili tuweze kujenga uchumi wa mkoa wetu wa Rukwa. Sisi kama TAA tuna sera yetu ya ndani ya kukutana na wanajamii kwa ajili ya kutoa mafunzo ya usalama kwa wale wanaozunguka kiwanja. Na katika kufanya mafunzo hayo pia tunatoa kile ambacho kinarudi kwa jamii pale wanajamii wanapokuwa wana shughuli zao mbalimbali za maendeleo. Hiyo ni sera yetu ya ndani. Kwa hiyo naamini hata hapa Sumbawanga tutaiendeleza. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali zinazoongozwa na mama yetu Dkt. Samia Suluhu Hassan. Namshukuru pia kiongozi wetu mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania kwa kutoa kipaumbele kikubwa. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wote walioshiriki kuhakikisha kwamba kiwanja hiki kinajengwa.
Tanzania yaruka kwenda kesho. Tanzania yaruka kwenda kesho. Tanzania yaruka kwenda kesho.